Kuna uwezo mkubwa wa kutumia kitu ambacho uko nacho ili kupata ambacho hauna. In fact, mara zote Mungu atatumia what you have. Alivyoenda kwa mama wa Sarepta alimuuliza, what do you have? Alivyoenda kwa Musa akamwambia, mkononi una nini? So all the time God use what you have. Watu wengi tuna mentality kwamba mpaka vile tunavyovitaka vikija kutokea ndipo tutaanza kufanya vizuri, lakini biblically tunatumia vile ambavyo tuko navyo ili kuweza kupata vile ambavyo tunavyovitaka. Kwa hiyo Bartimayo alivyokaa pale njia panda akasema, yes, I can't see but I hear. Kwa kweli kuona sioni, mimi ni kipofu, I'm a blind man, I cannot see but I can hear. Jamani, kuna sauti nazisikia huko juu, hizo ni sauti gani? Sasa ona kilichotokea. Bartimayo, maandiko yanatuambia mara baada ya pale Bartimayo akauliza wakina nani hao wanapita. Na wafundishaga watu uwezo wa kusikia, nini unasikia, na uwezo wa kuzitofautisha sauti, uwezo wa kutofautisha nini unachokisikia, kwa sababu kuna kipindi mtu anaweza akawa anakwambia vitu vizuri, lakini kama una jicho zuri la kusikia ndani yake, utasikia ubaya ndani ya uzuri. Iliwahi siku moja nilipanda Uber na nikapanda Uber, jamaa mmoja akaniambia kuna mtu mmoja alini request, na alivyo ni request, nikaenda pale alipo. Nilipofika pale, anasema kipindi naongea naye nilimsikia kabisa kwamba huyu sio mtu mzuri. Kumbuka amekuwa requested, that is money, hiyo ni hela. Lakini alivyokuwa anaongea na yule mteja, anamwambia nipeleke eneo fulani, it's something good, lakini kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusikia akasikia badness within. Manake sio kila kitu kizuri unachosikia ndani yake kina uzuri, na sio kila kitu kibaya unachosikia ndani yake kuna ubaya. Kama ukiwa na sikio la kusikia zaidi, kuna kitu kikubwa zaidi unaweza ukakipata zaidi ya kusikia. Na ndio maana haleluya, haleluya. Na ndio maana Yesu alikuwa na jicho kubwa, alikuwa na sikio kubwa la kusikia busu la Yuda Iskarioti. Kwa sababu busu it is a sign of love. Busu, kiss, it is a sign of love. Lakini kwa sababu alikuwa na sikio kubwa la kusikia, hakuona upendo, aliona usaliti. Kwa hiyo Bartimayo amekaa njia panda, anasikia yeye, sikio lake anambia, singeli nazijua, mdundiko naujua, hip hop naijua, R&B wa banapua nawajua, lakini hiyo sauti inayopita huko juu hiyo it's hit different. Kuna namna naisikia ni ya tofauti sana. What are those people who are passing over there? Wewe bwana, kuna mwamba anapita huko. Sasa ngoja nikupe kitu ambacho kitakushtusha. Bartimayo alivyoita aliita, E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo alikuwa na revelation juu ya maisha ya Yesu. Bartimayo akasema, E Yesu mwana wa Daudi ufanyaje? Nirehemu. Manake he got the revelation about the Christ. Hujanipata? Sio tu kwamba anamfahamu kama Yesu, lakini anajua Yesu ni mwana wa Daudi. Ufunuo gani unao juu ya Yesu ambao utamshtua Yesu? Kwa sababu angeita Yesu, it sounds so great. Unajua ni sawasawa umepita kwenye street fulani, alafu unasikia mtu anakuita jina la nyumbani kwenu. Watu wengi tuna majina ya nyumbani. Alafu unasikia fulani anakuita jina la nyumbani, lazima utashtuka, hii kwenye eneo hili hili jina wananiita kijijini, wananiita kwenye eneo, kwa sababu aliita Yesu mwana wa Daudi uni rehemu. Yesu akasema, mwana wa Daudi. Manake he got revelation, alikuwa na ufunuo juu ya Yesu. Alikuwa anamjua Yesu vizuri sana, alikuwa anamfahamu Yesu vizuri sana kwamba kumbe Yesu sio tu Yesu, ni Yesu mwana wa Daudi. Biblia inasema alivyoita mara ya kwanza, wana wakamwambia, teacher ana stress, acha mbwembwe. Na Yesu alikuwa na stress kweli, kwa sababu Yesu ndo alikuwa anaelekea Jerusalem, akitoka Jerusalem aende msalabani. So alikuwa na stress za kwenda msalabani. No, alikuwa akitoka pale, alikuwa anaenda kwenye bustani ya Gethsemane. Hapana. Huyu, hii haiko sawa, simuite. Mwalimu ana stress nyingi. Mwalimu kachanganyikiwa. Bartimayo akamwambia, nyinyi sikilizeni. Mimi leo ni siku yangu ya kupokea uponyaji. I'll be calling once again. Aliita 3 times. Yesu mwana wa Daudi mara ya kwanza, kimya. Yesu mwana wa Daudi mara ya pili, kimya. Yesu mwana wa Daudi mara ya tatu, kimya. Amini, mara ya pili ilivyofika kimya, wana wanamnyamazisha, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Akaipiga tena ya pili, Yesu mwana wa Daudi. Yesu akageuka. Akasema ni nani? Watu wakamwambia, bwana, kuna mwamba yuko pale haoni na vazi vazi lake yuko pale. Akasema muiteni aje. Listen to me. Wale wale ambao walimkataza asiite ndio wale wale ambao walimwambia jitie moyo kwa maana anakuita. Watu wale wale kwenye maisha ambao mara nyingi wanakuwaga vikwazo kwenye maisha yetu ndio hao hao mara nyingi ambao huwaga wanasimama watu wa kwanza kuona nini Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nizungumze na mtu mmoja kwamba kama kuna watu wanasimama kama vikina kauzibe kwenye maisha yako, unajua kuna watu ni vikina kauzibe, yani unataka kupandishwa cheo wanasimama kama kauzibe, umepata kibali labda kwenye kampuni, yeye ni kauzibe anataka kukuharibu. Wako wakina kauzibe. Ngoja nizungumze juu ya wakina kauzibe. Wakina kauzibe ni wale ambao wanaona umepanda, umepanda, umefika somewhere, wanaona sasa huyu anafika mahali wanaziba. Wakina kauzibe. Wakina kauzibe wako kwenye biashara. Wakiona biashara kwako imekaa vizuri wataanza kukuita Freemason. Wakina kauzibe wako kwenye familia, wakiona umelea watoto wako vizuri, wamesoma vizuri, wameenda shule vizuri, lazima watazungumza wakina kauzibe. Kwa hiyo Bartimayo naye alikutana nao wakina kauzibe. Walikuwa wanataka kumzibia asipate uponyaji wake. Lakini alivyoita Yesu mara tatu, Yesu akabadilika. Wale wale wakina kauzibe waliokuwa wanataka kuziba ndo hao wakawa wakina kauzibua. Na mimi niseme Mungu waga na mtindo wa kuwatumia wale ambao wanasimama kama vizuizi kwenye maisha yetu, wanakuwa waondoa vizuizi. Kaka, taarifa za kufa, taarifa za kifo cha mtu aliyekuwa anaitwa kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 38, Hezekia. Taarifa za kifo cha Hezekia kilipelekwa na nabii nani? Isaya. Ndio alienda kumwambia Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utafanyaje? Utakufa. Aliyepeleka taarifa za nani? Za uzima kwamba Mungu amemwongezea miaka 15 alikuwa ni nani? Mungu ana mtindo wa kutumia kinywa kile kile kinachotamka mabaya kutamka mema kwa ajili ya maisha yako. That's the plan of God. Kwa Mungu akawatumia wale wale ambao walikuwa wanaleta kauzibe kwenye uponyaji wa Bartimayo. Wale wale wakawatumia. Akaambia, halo, jitie moyo kwa sababu anakuita. So I want to talk to somebody kwamba haijalishi wangapi ambao wanasimama kinyume na kile unachofanya, lakini amini ipo siku hawa ambao wanasimama tofauti na hayo unayoyafanya watakuwa wa kwanza kusherehekea. Waliomtesa Yesu na kumfanyia kila aina ya dhihaka ndio waliokuwa watu wa kwanza kukiri ya kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Biblia inasema wazi kabisa Yesu alivyokuwa anakufa, mbilinge mbilinge zilivyoonekana pale Goligota na kila kitu kilivyokuwa kinaendelea pale. Washikaji waliokuwa wamekaa chini ya msalaba wanaolinda ule mwili wakasema, no, no, no. This is the son of living God. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, watu wasonge mbele, watu waendelee mbele, na Mungu atawatunza na kuwapigania sasa na daima.